Pam, pam, pam. Like that.
Na mtazamaji, niruhusu nikupeleke kwenye tafakari letu la leo. Hebu tafakari taifa letu miaka 2 kabla ya uchaguzi mkuu. Wimbo mpya wa siasa unachezwa.
Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi.
Ruto, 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 Ruto. Mungu awabariki.
Si na wanasiasa wa kawaida, bali na vijana wakiwa na simu mikononi na matumaini moyoni. Kizazi hiki kinaita one term, wengine wakijibu two term.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi nione watu wa Kisumu Dala. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi. Hebu nione wale wanasema tuendelee na kazi.
Lakini haya yote ni maneno tu au ni ujumbe wa kizazi kinachofuata mwelekeo mpya?
Ongea tu wakisema sijui Ruto must go, sijui one term. Tumesema mwanaume kamili lazima aende raundi ngapi? Raundi ngapi?
One term, muhula mmoja tu, si lawama bali onyo. Kwao miaka 5 inatosha kuthibitisha kama kiongozi anatosha. Ni sauti ya vijana wanaoishi na gharama ya maisha, si maneno ya kampeni. Ni sauti ya wale wanaoona kodi kubwa lakini huduma finyu. Tutam, muhula miwili, si kinga ya uongozi. Ni imani kuwa mabadiliko makubwa huchukua muda. Lakini hata sasa wanaosema tutam wanasisitiza lazima utende, si upende. Haya yote hayana chama, hayana sura maarufu, hayana kauli za kiitikadi. Ni hisia halisi za vijana waliobeba mzigo wa matumaini na uchovu wa ahadi zisizotimizwa.
We want to advise you that the one-term movement is not getting you out of power outside the Constitution. Mr. President, nobody wants to throw you. Nobody wants to overthrow your government. Nobody wants you out of power through unconstitutional means. Mr. President, I and the people we work with are on record. We want to remove you from State House through the ballot in 2027.
Swali ni hili. Je, kauli hizi ni kishindo cha mabadiliko au ni kelele za muda? Je, tutasikia sauti hizi hadi kura ihesabiwe au ni upepo tu wa sasa utakaopotea kama zingine? Mimi wako Brian Ouma, Geri Reports, tafakari hayo.